Mtoto wangu anaumwa, nikapeleka pale hospitali niende nikasaidiwe. Kufika pale mimi nimenyanyasika kama mbwa. Mtoto wangu mimi hakushuhudiwa, anatakiwa operesheni. Sasa hakutolewa pale, akaenda kuweka operesheni. Hawataki, wanataka hela, na mimi ni mfukara. Kwa hiyo sasa mimi nimenyanyasika kwa ile hospitali. Ile hospitali ni nani hii ni hospitali ya hela, sio hospitali ya fukara.
Tukaambiwa kwamba natakiwa dawa. Kabidi nikaenda kununua dawa. Kununua dawa nikawapa mama akapeleka ndani. Walipopeleka ndani kule tumekaa tukaona kwamba tukawauliza, akasema hamna shida, nyie rudini. Ikabidi mimi nirudi. Kurudi asubuhi naenda pale naambiwa kwamba yule mgonjwa kafa kutokana na operation, hela operation haikupatikana. Lakini zile dawa zikawa zimeshanunuliwa, zilienda ndani na hazikufanya kazi.
Mwanangu pale akaniita, mama njoo hapa, mama mimi ninakufa, sasa mimi sina uwezo. Namwambia haya. Mimi sasa nikakaa pale, mama nishike mkono, mama nishike kichwa, mama niteremshe, mama nilale chini, mimi niteremshe, mimi nilale chini. Mama sasa mimi hapa nifanyeje? Mimi sina uwezo mama. Sema haya, lakini mimi sasa nakufa. Akanipa mkono, akafa.
Na kufanya postmortem tukishuhudia na kupata sababu zilizosababisha kifo, kwamba ni kupasuka kwa nyumba ya uzazi na damu nyingi kumwagika tumboni kwa marehemu. Na yote hayo yalitokea kutokana na ucheleweshwaji wa maamuzi na hilo la kudai fedha kama wananchi walivyosema. Tumeambiwa na tunazungumza kwenye vikao vyetu, huduma ya mama mjamzito ni bure, ni sera ya serikali, isimamiwe hivyo.
Nimeambiwa kwamba alitakiwa kulipa shilingi 150,000 ambazo hakuwa nazo, ikailazimu familia kwenda kutafuta fedha hizo. Lakini taarifa pia niliyopewa ni kwamba kwa muda wote huo, wakati wanafamilia wameenda kutafuta fedha, huduma pekee aliyopewa ni kuwekewa drip peke yake. Ambapo ilipofika alfajiri kwenye majira ya saa 10 hivi alfajiri ile, yule mama alipoteza maisha. Timu itaundwa kuchunguza mazingira ya kifo hicho yalivyotokea, na kama itagundulika kulikuwa kuna uzembe wa aina yoyote kutoka kwa watumishi wetu wa kituo kile cha afya au katika ngazi ya usimamizi, hatua zitachukuliwa haraka sana ili kuzuia jambo hili kujirudia.